BMG. Ufunuo wa Matumaini ni mkutano mkubwa wa Injili utakaofanyika jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba kuanzia Mei 12 hadi Juni 2 mwaka huu wa 2018.
Jeshi la polisi mkoani Mwanza limeimarisha hali ya ulinzi na usalama katika maeneo mbalimbali kwa kutumia ndege isiyo na rubani maarufu kwa jina la droni, kufuatia uvumi uliokuwa ukisambaa mitandaoni kwamba kungekuwa na maandamano ya amani. Kamanda wa jeshi hilo Ahmed Msangi ameongoza vikosi vyake na kupita katika mitaa mbalimbali na kuwahimiza wananchi kuwa watulivu, huku akiwahakikishia kwamba hali ni shwari, hivyo waendelee na shughuli zao za uzalishaji.
Kwa hiyo kuna amani kabisa, sio? Eh? Kuna amani, sio? Shukrani. Basi tunashukuru sisi kwa kuelewa. Tunashukuru sana kwa kuelewa, kwa sababu tunajua bali kwenye imani, kwenye amani ndio kuna maendeleo ya kinini? Ya kiuchumi, ya kijamii. Kwenye vurugu siku zote huwezi kupata maendeleo aina yoyote. Tunaona kwenye nchi za majirani nini kinachotokea wenzetu hapo jirani Rwanda wakati ule. Tunaona nini kinachotokea nchi ya jirani pale Burundi. Tunaona nini kinachotokea Somalia, sio? Nani anataka maisha ya kukimbia kimbia? Tunachotaka sisi tupo, tutahakikisha kwamba mnafanya shughuli zenu kwa amani, kwa usalama. Hakuna mtu anaweza kuwabuguzi kama unafanya vitu vyako kwa ajili kwa nani, kwa kufuata taratibu na sheria. Basi. Sasa ndugu zangu. Kwa hiyo nendeni kwenye mashamba yenu vizuri, kalimeni kwa amani, wala msiwe na wasiwasi, fanyeni biashara zenu vizuri, tembeeni kifua mbele kila mahali. No mtu ambaye anataka kuwaletea vurugu. Sasa jamani.
Katika mitaa mbalimbali ikiwemo jijini Mwanza hakukuwa na ishara yoyote ya maandamano.
Huyo anayotaka kuhamasisha hayo afanye na familia yake. Sisi kama watu wa Buzuruga tunasema ukijaribu, sisi kama sehemu ya uongozi wa Buzuruga, ukijaribu kushawishi, kumrubuni ama kujaribu kufanya hicho kitendo, tutakuondosha Buzuruga sisi wenyewe na kupeleka kituo cha polisi ukawajibike.
Kwa habari ya maandamano haya, sisi hatuko tayari kwa sababu tunajua wazi kabisa kwamba rais anafanya kazi vizuri, analeta maendeleo kwenye nchi hii, hususan kwetu sisi wana Kisesa. Na tunataka kusema kama kuna tofauti zozote, sisi bunge tumewaamini wao, wajadili, watatue matatizo kama yapo, na kama inashindikana kuna vyombo husika ambavyo vimewekwa.
Haya yamejiri wakati ambao Watanzania walikuwa kwenye mapumziko ya miaka 54 ya maadhimisho ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar yaliyofanyika kitaifa mkoani Dodoma, ambapo mgeni rasmi alikuwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kutoka hapa jijini Mwanza, naitwa George Binagi.
BMG, pamoja daima.